Mwana HAS_BILLION kolabo ya Rayvany featuring Maluma huenda kaja kuwa korabu ya kwanza Rayvany kuitengeneza na korabu ya kwanza kabisa kwa Rayvany kuweza kupata views wengi kuliko kolabo zote ambazo aliwahi kuzifanya. Wengi wanaweza kujiuliza kwa nini kolabo hii iweze kuwa kolabo ya kwanza kwa Rayvany kuifanya na kolabo ya kwanza kwa Rayvany kuweza kupata views na wafuatiliaji wengi zaidi kuliko kawaida. Nikwambie tu, Maluma ni msanii ambaye amezunguka wasanii wote ambao wanatokea nchini Tanzania kwa ukubwa, lakini pia ni sehemu ya wasanii ambao hata ukimlinganisha na Diamond Platnumz anaingia zaidi ya mara 5 kwa Maluma, kwa sababu Maluma ni msanii ambaye amefanikiwa kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao yote mikubwa, kuanzia mtandao ule wa YouTube, lakini pia mtandao wa Instagram na mitandao mingine ama social media platforms zingine. Maluma ni mtu ambaye amefanikiwa kuwa na level kubwa zaidi kimziki. Ukipata nafasi mwana HAS_BILLION ya kwenda kwenye mtandao wake mkubwa zaidi ule wa YouTube, Maluma amefanikiwa kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 27, yani 27.1 million. Hawa ni watu ambao wameweza kusubscribe kwenye YouTube channel yake. Wakati Tanzania msanii mwenye followers ama subscribers walio wengi zaidi anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi ana subscribers wapatao milioni 5. Maluma ana subscribers wapatao milioni 27. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amefanikiwa kuwa mkubwa kuliko vile ambavyo tunaweza tukazungumza. Lakini pia ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti yake ya mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Maluma amewazunguka wasanii wote wa Tanzania kwa zaidi ya mara 10. Kwa mfano, Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana followers wengi zaidi Instagram kutokea Tanzania na ana followers wapatao milioni 11.3. Lakini ukienda kwa upande wa Maluma ana followers wapatao milioni 58. Kwa hiyo ni kama amemzunguka zaidi ya mara 5 kwa idadi ya watu ambao amewapata kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Lakini pia ukienda kwenye upande wa YouTube amemzunguka pia zaidi ya mara 5 vile vile kwa idadi kubwa ya watu ambao wameweza kusubscribe kwenye YouTube channel yake. Unaweza ukaona ni kwa namna gani iwapo kama kolabo hii ya Rayvany featuring Maluma itaachiwa, kuna uwezekano mkubwa kabisa Rayvany akaandika historia ya kuwa mmoja kati ya wasanii ambao waliwahi kupata views walio wengi zaidi kwa muda mfupi, ama huenda ikawa ndo kolabo ya kwanza kwa kuwa na views wengi zaidi ndani ya kipindi kirefu ambacho kolabo hiyo itakuwa imeachiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na